Hiki kipindi kimekuwa ni kipindi ambacho kina changamoto kubwa sana na hasa kwenye miharo. Wafugaji wengi sana wamekuwa wakipata changamoto ya miharo na magonjwa tofauti tofauti, na ni kipindi ambacho ni muhimu sana kwa mfugaji kwa sababu hiki kipindi ndio kipindi ambacho tunafuga ili kuweza kuipata vizuri ile misimu ya sikukuu hapo baadaye. Sasa kama wewe ni mfugaji ambaye labda bado hujajiunga na kundi letu la WhatsApp ambalo tunatoa mafunzo ya namna unavyoweza ukapunguza changamoto shambani kwako, lakini pia tutashirikiana na wewe kwenye kupunguza changamoto hizo, changamoto ambazo huwa zinatukumba sasa changamoto za magonjwa. Unaweza ukajiunga na kundi letu kwa shilingi 5,000 kwa muda wa miezi miwili, au unaweza ukapata kitabu hiki hapa cha Safari ya Ufugaji. Hichi kitabu kitakusaidia sana, na kama utaweza kupata vitabu vyote viwili na hiki cha tiba za asili, basi hiki kitabu pia kitakusaidia sana, kwa sababu kitaenda kutatua changamoto nyingi za magonjwa ambazo unakabiliana nazo. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa mfugaji yeyote kuwa na hivi vitu, kwa sababu vitakusaidia hasa kipindi ambacho tunajiandaa. Manake usipokuwa makini unao uwezo wa kupoteza mtaji wako. Kwa hiyo hivi vitabu ni shilingi 10,000, kila kitabu shilingi 10,000. Na kujiunga na kundi ni shilingi 5,000. Kitabu tunatuma kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo ukitaka huduma zote ni shilingi 25,000. Jamani, 25,000 isiwe pesa ambayo itakusababisha uweze kupoteza uwekezaji wako na ndoto zako za muda mrefu. Hili somo linahitaji umakini sana, somo letu la leo hii, kwa sababu binafsi naweza nikasema kwamba ni somo ambalo litakufanya wewe binafsi uwe unaweza kutambua hii dawa ninaweza nikawapa kuku wangu kwa kiasi gani na ninaweza nikawatibia magonjwa gani. Sasa tukirudi nyuma kwenye hii mimea ya asili, tunasemaga organic. Hii mimea ya asili inakuwaga na pande mbili. Kuna mimea ambayo inakuwaga na asidi, halafu kuna mimea inakuwaga na base. Sasa leo hii tuje tuangalie mimea ambayo ina asidi. Huko mbeleni nitakutajia mimea yenyewe ni ipi ambayo ina asili ya asidi, huwa inakuwaga na faida gani kwa kuku. Kama utawapa kuku wako hii mimea, basi itawasaidia kitu gani? Kwanza kabisa, faida kubwa za hii mimea huwaga inapunguza vimelea vya magonjwa. Yaani vile vimelea vya magonjwa, kwa mfano kuku ikitokea kwamba amekula labda chakula ambacho kilikuwa kina bakteria ambao labda wangeenda kumsababishia ugonjwa kama wa coccidiosis, kuhara kinyesi ambacho kimekuwa kimechanganyikana na damu, basi kama utawapa hii mimea ambayo nitakutajia, inaenda kuua kabisa vile vimelea na kuku hatopata ule ugonjwa hata kama amekula hicho chakula ambacho kina vimelea vile vya magonjwa. Kuna vimelea kama vya lakini pia hii mimea yenye asili ya asidi huwa inarekebisha mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Sasa hapa na naomba unisikilize kwa makini. Chakula chochote kile ambacho unawapatia kuku wako, maana yake huwaga kinakuwaga kina virutubisho fulani ambavyo vimelenga kufanya kitu fulani. Kwa mfano, virutubisho kama vya protini, kazi yake kubwa ni kunenepesha, yani kazi yake kubwa ni kunenepesha. Lakini sasa huwa inatokea muda mwingine ni kwamba chakula ni kweli umewapa kuku wako kile chakula kina vile virutubisho, lakini shida ni kwamba vyote vinatoka nje kama makapi, vinatoka kwa mfumo wa kinyesi. Sio kiasi kikubwa, sio asilimia kubwa ambayo imeweza kuchukua vile virutubisho vile ili vikafanye kazi mwilini. Sasa ukiwa unawapa hii mimea ambayo ina asili ya asidi, basi itaboresha ule mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kuweza kupondaponda vizuri kile chakula na kuweza kufyoza vile virutubisho vizuri kabisa. Hiyo ina maana kwamba itakupa kwa urahisi sana matokeo ambayo wewe unayataka. Yaani kwa mfano leo hii ukachukua kanuni ya KingoFarm kwa ajili, tuna kanuni moja hivi, kanuni kwa ajili ya jogoo. Ukiwapa jogoo wale kanuni ndani ya wiki 2 wanakuwa wamebadilika uzito kwa kiasi kikubwa sana. Sasa yawezekana ukawapa kuku wako ndani ya wiki 2 kile chakula na bado ukawa hujapata matokeo vizuri. Kumbe Ule vile viinilishi ambavyo vipo kwenye kile chakula ambacho tumekwambia uwapatie kuku wako vilikuwa havifyozwi vizuri, vilikuwa havichukuliwi vizuri. Kwa hiyo ndio maana hujapata matokeo mazuri. Lakini pindi ambapo utakuwa unatumia hii mimea ambayo ina asili ya asidi, basi itakusaidia kuweza kufyoza vizuri vile virutubisho kama protini, kama kuna vitamini mle ndani, kama kuna madini, basi yatakuwa yanafyozwa vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kazi ambayo kubwa sana ambayo mimea yenye asili ya asidi huwa inaifanya. Umeona? Lakini pia inaimarisha kinga za mwili. Kama utawapatia kuku wako, basi watakwenda kuimarika kinga, na kama utaimarisha kinga hiyo, ina maana kwamba kuku wako watakuwa hawapati magonjwa. Jamani, magonjwa sio kitu kizuri kwa kuku wako. Ndio maana mara nyingi sana KingoFarm huwaga tunazungumzia kwamba haitakiwi usubiri mpaka kuku wako wapate magonjwa. Uwe makini sana kuangalia kuku wako ili uweze kutibia dalili za mwanzo kabisa, yani uzuie kabla hao kuku hawajaingia kwenye ugonjwa, kwa sababu pale pindi ambapo kuku wanaingia kwenye ugonjwa ni kwamba huwa inadhorotesha afya yake. Yaani kama ni broiler wa kumuuza siku ya 28, unaweza ukafika hadi siku ya 35, kwa sababu kile kipindi anachofanya anakuwa hakui, anakuwa anapungua uzito. Sasa kama kuku atapungua uzito, manake utamuuza bei ndogo. Kwa ukiwa unampa hivi vyakula ambavyo vina asili ya asidi, kitu ambacho utasaidika sana ni kwamba kinga zitakuwa kubwa, kuku wako watakuwa hawapati magonjwa ya ghafla, na kama watakuwa hawapati magonjwa basi watakuwa vizuri kabisa. Sasa mwisho kabisa ninataka nikutajie mimea ambayo ina asili ya asidi. Hiyo mimea ni mimea gani? Kwanza kabisa limau. Limau ina kiwango kikubwa sana cha asidi na ni nzuri sana kama utatumia kama mimea ambayo ina asili ya asidi. Pili, chungwa. Chungwa na lenyewe lina asili ya asidi, kwa hiyo ni kitu kizuri sana cha kukitumia. Tatu, kuna vinegar. Vinegar, kama huijui vinegar, vinegar ni juisi ya matunda yale apple zile zinauzwaga 1000. Sasa hii vinegar ukienda hata supermarket unaweza ukaipata. Ukiambia nataka vinegar utaipata, inauzwa kati ya 25,000. Yaani inacheza hapa. Vinegar na yenyewe inakuwaga na asili ya asidi. Tatu ni baking soda. Baking soda na yenyewe ina asili ya asidi, lakini pia tuna maziwa. Maziwa ya ng'ombe. Ukiwa unatumia maziwa inatakiwa uyachemshe ndio uyatumie, yanakuwaga na vimelea wa magonjwa. Kwa hiyo utafanya hivyo. Pia kuna spinach. Spinach ni mboga na mboga nyingine zote au majani ambayo yana nini? Yana green. Asanteni, tutakutana wakati mwingine.